Hello guys, welcome back to our YouTube channel.
My name is Mary.
And my name is Alex.
And together with you guys.
With you, we are the Alex's Family.
And today I have a song.
You have a song?
Yes, sit down. Sit kitakoni.
Relax.
Relax and enjoy my beautiful song. We love you.
And we need you to survive.
We pray for you.
You pray for us. We love you. We need you to survive.
Bwana abariki.
Hallelujah.
So today guys, we have the most awaited video.
Yani hii watu wameishi kungoja. And I don't know, like why, mbona mmengoja hivi vyote?
Watu wanapenda chai.
Mbona mmengoja hivi vyote?
Watu wanapenda mote.
Lakini kwa sababu mmengoja na sisi nasi tunawaachilia.
Tunawaachilia.
Yes, waachilia maneno.
Guys, we know that we are a family, okay? That's why we always say together with you.
With you, we are the Alexis family.
Ignore the noise, ignore the noise. We are the Alex's Family. So today as the Alex's Family, we want to show you a mini house tour, a mini house tour, a mini house tour.
Yani hata nasikia tu kudance, kudance, kudance.
We are showing you our house tour, but not yote, okay? Sio yote.
Not full.
Because full nayo
itakuja, itadonjo.
Full. We say that God is always lifting us from one glory to another. And before we show them our house, our mini house tour, hebu tuweke ile video yenye tulionyesha our house tour.
By the way, Unajua tunatokanga hii, God anakuinuanga from this level to this level to this level to this level. So join us as we just reflect in our previous house tour.
Turudi nyuma, turudishe nyuma, turudishe nyuma.
Ukinipigania, nimekuona Yahweh, ukinyamazisha, nimekuona, nimekuona Bwana.
Guys, do you remember this video? Do you remember this house tour? Okay. Now this is my kitchen area.
Kabila ya kufahamu, nitaimba sifa zako, mataifa yakujue, nitaimba sifa zako, ulimwengu kuabudu. Nimekuona, nimekuona Bwana, nimekuona Bwana, ukiwa upande wangu, nimekuona Mungu ukinipigania, nimekuona Yahweh ukinyamazisha adui, nimekuona, nimekuona Bwana.
nakutukuza nakuabudu wewe nakufuata wewe,
Haleluya Mwokozi, haleluya Muumbaji, haleluya Jehova Nisi, unipiganiaye vita. Haleluya Mwokozi, haleluya Muumbaji, haleluya Jehova Nisi, unipiganiaye vita. Haleluya Mwokozi, haleluya Muumbaji, haleluya Jehova Nisi, unipiganiaye vita. Haleluya Mwokozi, haleluya Muumbaji, haleluya Jehova Nisi, unipiganiaye.
So guys, you have seen where we have come from, right?
Yeah. Hapo ndio tulitoka.
Yes.
Na sahii tuko hapa.
Na kitu moja naambianga watu, always trust in the Lord. The Bible says, the word of God tells us every now and then, reminds us that he who trusts in the Lord will never be put to shame.
And kuna watu wengi huwa wananiquote sana nikisema hii. Good things take time.
Take time.
Usipende vitu za mbio mbio. Okay, unajua watu, people do misquote things sana sana. Usipende vitu za mbio mbio sana. Na it does not mean that kwenda mbio ni vibaya.
Ni vibaya.
But at least take that process ya kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa kwenda hapa and you know, so
Yeah. So always trust the process.
Trust the process.
We are not yet there. And I will always remind you guys that no one has reached there.
No one.
By the way, hakuna.
Hakuna.
And that's why people are still fighting for money, they're fighting for fame because no one has reached there. Na watu wamefika ni wenye sasa wako mbinguni sasa.
Wenye
Wanangoja siku yao ya kiama.
wameenda kuona Nyasaye.
Wametutangulia. Hao tu ndio wamefika. Sisi wengine hata ukuwe na pesa mabilioni haujafika bado.
Yeah.
Me, I always say that every step is a stepping stone to the next level.
That's true.
Every step. Like what you have seen, tulikuwa kwa bed sitter. We even had the curtain.
Yeah.
Ilikuwa imeseparatisha bedroom and the kitchen.
Bed na kitchen.
I mean, and the sitting room.
Table room na nini.
Today our house tour is one bedroom house.
Yes.
Next year, if God permits us, if we'll have another house tour video, it will not be a one bedroom.
It will not, it will not.
Automatically Mungu atakuwa ametuelevate. Una get?
Exactly, yeah.
So tulianzia chini, tulianzia single room, tukaingia one bed sitter, tukaingia one bedroom.
Bed sitter.
So wewe ukiamini Mungu, the next, yani every place inakuwa stepping stone to another.
Sasa stone to another level. So hapa leo, kesho hapa, kesho hivyo.
So today we can
So guys, I want now to welcome my beautiful wife to show you our house tour.
Beautiful wife. Yeah.
And now my wife, mimi sasa nitaenda kwa nyuma ya kamera.
Tutakuwa behind the scene.
Behind the scene, behind the camera, utueleze.
Hebu kwanza ndio wachukue waone luku. Waone luku. I cannot wait to show them my look.
Acha niende ndio niwaonyeshe luku vizuri.
Naam.
Luku na wewe utupeleke kwa mtaratara vizuri, utuonyeshe hii curtain yako, utuambie bla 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 bla.
Naam. Say no more. Say no more. I cannot wait.
Sawa sawa?
Na by the way, mahali penye nawaitisha advice, please be ready kunipea your advice.
All right, twende nalo.
Yeah. We can start.
Yes, we can start.
Kwanza, first things first. Luku. Hivi ndivyo nina luku, hivi ndivyo nina luku, hivi ndivyo nina luku.
Naye sasa lazima ungetuonyesha, okay babe, tuko kwa luku ama tuko kwa house tour?
Luku, first things first. Hivi ndivyo nina luku, hivi ndivyo nina luku, hivi ndivyo nina luku. Hivi ndio tunadonja.
So ni luku ama ni house tour jamani?
Tunadonja. Rate my outfit, guys.
Wama behinds.
Wama. Na ni Nyasaye wada, ni Nyasaye wada. We are so grateful. Anyway, guys, kutoka kwa maluku.
Haya, twende kwa house tour.
Ukiingia kwa the Alex's family, this is the entrance door. Watu wengi wamenizoea hapa.
The entrance door. Ukisema hodi babe.
Nikifunga mlango nikisema hodi babe. So guys, tulionyesha curtains, sio?
Hatujawaonyesha.
Hatukuonyeshanga curtains?
No, we didn't.
No, guys.
We didn't.
Guys, we didn't?
We didn't.
Oh, Nyasaye wada.
We didn't.
Ebu, kwa hiyo video ingine simuona curtains tulikuwa nazo. Now see God. Aki see God, man. So tulienda pale Eastleigh tukasema unajua nini? Tunataka mambo safi safi na munai na munai na munai na munai. Bas, so tukaeka ya mlango na tuka make sure zinafanana nyumba mzima. Yeah, so alafu shears guys. Unaonaje hizo shears? Like, eh? Utajiri vibe. Utajiri vibe.
Ni vibe vibe.
Yeah, so this is our entrance door. Alafu hapa niko na advice. Waoneshe hapa. Hii kitu tumekosana, tukakosana, tukakosana. So tukishaingia kwa mlango, tunafaa kuweka hizi funguo wapi? Because I'm very sure it's not supposed to be here.
Unafaa kupigiria kamsumari hapo.
My husband is always putting them here and you can see them ziko hapa. Hizi ni zangu, hizi ni zake. Kila siku ziko hapo. Sasa guys, mnaomba muni advice. Hii naye ni advice for free. Nikiingia nafaa kuweka hapa ama hapa. Because ama nafaa kwenda, zifai kwenda bedroom.
Ama unafaa kuenda nazo bedroom.
Because ukishaingia saa ngapi una unaingia bedroom.
Unajua ukitoka utatoka bedroom. So
Sasa watu hapo watupatie advice. Mimi maono yangu ni weke ka kitu hapa. It's not a must ikuwe msumari. Inaweza kuwa kitu tu unaweza fix, alafu kama kabawel hivi ya kastika, either ni za zihang hapa, because hapa naye inakaa dangerous bana.
Kastika.
Mtu anaweza break nini achukue funguo.
Naweza vunja.
Na una imagine next year tutakuwa unaweka hadi ya gari. So tuweke mahali kama hapa, mahali penye. Or guys, what do you think? Ama tuweke wapi? Because I don't think inafaa kuwa hapa. Hii mtani advice. So ukiingia namna hii,
So tumeingia, tuko kwa mlango.
on your right, you find my beautiful kitchen.
The beautiful kitchen.
My beautiful open kitchen. Kwanza ongeza hapo. Open kitchen. Ongeza
Open. Now, by the way, mbona ulikuwa unapenda mambo ya open kitchen?
kitchen.
Because it's something that you really ulikuwa umeniambia sana sana mambo ya open kitchen. I never understood.
Yeah, to me it looks modern. It looks modern. Then ukiwa uko kwa open kitchen, una feeling you are part of the house. Okay, you are in part of the whatever is happening kwa sitting room, you can see, you can hear.
Of whatever is happening in the house.
Yeah, so for me napenda open kitchen. Alafu pia kwanza sana sana Nairobi, nyumba zenye hazina open kitchen unasikia ni kama hazina hewa. Ukiwa kitchen unasikia ni kama upumui vizuri, because most of them wamejenga kitchen wanaka fix, wanaka squeeze. So ikiwa open kitchen unaona hewa iko all over.
Okay, so hiyo ndio
Usiwaoneshe hata sijapanga, lakini pia they can see.
they can see you don't care.
I don't care. Hebu angalia my window. Unaona curtains? Are you seeing them? So huku bado tumwambia bado mambo bado.
Bado hii ni mini.
Yeah. So on my left, guys, we have the inaitangwa the main window.
The main window
Yeah, the main window. And you can see pia again we have beautiful curtains here and beautiful shears. You can see kuanzia huko kwote ni hua, ni white, nende hii tulisema ni off white and
of white and
hii color ni gani? Nashindanga nimesahau.
si ni gold.
Si mustard.
Inaitwa aje?
Yes, mustard.
Mustard yellow.
And let me tell you, kitu ilinifurahisha ni ati wakati tulibuy hizi curtains, sijui kama wanaweza ona huko juu, ilimatch kabisa, ilimatch kabisa na ile ceiling, ile decoration ya ceiling.
Vizuri ukitaka. Ile decoration iko pale juu.
Yeah. Ziliingiana na pia zikaingiana na
Na color ya wall.
color ya wall. Ziliingiana kabisa na color ya wall. Yeah, so this is the main window.
Haya.
Unaona how beautiful it is. Sasa sijui kama anajua kufunga curtains. Hapa nako ndio sijui.
Acha hujasema kitu umefunga nayo curtain jamani.
Hapa sijajiamini, lakini hapa pass. Pass guys.
Nisionyeshe hapo.
Hapo pass. Pass tafadhali. Acha tu tubaki kwa curtain is smart.
Haya, sawa. At least tumeona curtain, tumeona entrance.
Yes. Yes.
Tuendelee.
So on the other end we have the office.
Office.
So as always, one, we are content creators. Secondly, we are business people.
We are business people.
We are software developers and whatever.
We are
So hapa is a key area, especially to my husband, Mr. Alex, okay?
Is a key area to this family.
This family, very key. So it's our productive area.
Area.
Now, before we continue, guys, tuingie sitting room. Of course, najua watu wanangojea sitting room, bedroom, nini.
Wanangoja sitting room.
Kwanza let's deal with the first things first. Nimewambia hapa ni entrance.
Hiyo ni entrance.
Nikwambia ni main door. Nikwambia mkiingia mnakutana na the first thing ni the office. Sasa hii meza mimi inanisumbua. It is really sumbuaring me.
Kuna vitu za kukalia huko.
Kuna vitu za kukalia hapa, kufeel comfortable, eh?
Alafu kuna mtu najua atauliza hizi vitu, hii meza inakaa shakara bagara.
Hata si mambo ya kukaa shagala bagala.
Lakini
You can imagine hii meza nimejaribu kuidesign, nimejaribu kushindwa ni aje naweza eka like ikae venye mi na feel it should. Guys, should it be like this ikiface mlango nyuma?
By the way, hebu watuambie because
You can imagine entrance iko nyuma, alafu mtu wangu ako hapa, ako job. Mi na feel anafaa kukaa hivi in a way that
unaona
either anaona mtu anaingia, we can chat nikiwa side ya kitchen, tukiwa tunaonana vizuri akiwa na type na pia anaona mtu anaingia, ama akae hivi such that Yeah, mtu akiingia, yeah, you can see your house.
Vile Unaona. Okay.
Because mi na feel hivi, babe, hauoni nyuma. Na hakuna vitu vingine unaona.
Ukweli uko tu concentrated.
Yeah, hata kama unataka kuconcentrate, lakini umeconcentrate sana.
But anyway,
So hapa pia naomba advice, guys. Mniambie before ni reveal hii place kabisa full. Hii meza ikaeaje? Wewe babe unasema aje?
Unajua mi napenda mahali nikikaa hivi, at least my full concentration haiko kitchen, haiko nini. So nikikaa hivi, nikiangalia hivi, nikikaa tu hivi, like I see, I am not thinking about whatever is happening in the kitchen, about, I'm just focusing on what I'm doing.
About food.
And I think that is why napendanga sana the office space ikiwa imeangalia ukuta, juu hakuna anything unaweza fikiria beyond ukuta.
Iko imeangalia ukuta. Alafu baka yani kuona vitu mingi kwa hii meza yako, baka kuna tape measure. So hiyo tape measure hata itatusaidia sana. Mi na feel there is a way I'm feeling.
Measure.
So wewe unataka kukua tu hiyo side, like unataka kuface hiyo side.
Okay, na feel it's me, I'm open to any change as long as I will be comfortable with the change.
To change, si ndio?
But unajua sasa change is inevitable. You can leo unaweza kuwa hivi, kesho ukuwe hivi. So I'm okay with any.
Sasa mi na feel this space was created for, we created this space specifically for dining. Do you remember?
By the way, we have a big space here.
Yeah, we have a big space here, guys. So ilikuwa ukiingia, unaingia, yani tu hapa kuna tu kanini kakwenda huko, lakini pia kuna ka space ka dining.
Wa, haki ni kubwa, inaonekana ikiwa.
Una get? Sasa such that ni nataka dining hapa. Guys, in this video please ni advice ni before ni wa revealie house yote. Hii kiti nilikuwa na feel kama inaweza penduka iangalie kwa kona. Ikue, unaona kale ka kona, babe? Hii kiti ikue hapo kwa kona. Ikue hapale kwa kona, alafu hii meza ikuje iangalie ka design fulani kenye imegonga hapa na ikakuja ikaishia hapa.
Iangalie. Hapo.
Sijui kama unaniget.
Nakuelewa.
Yani wewe office area yako ikuwe ni hivi. Sijui naweza shikilia na nini, ikuwe ni kitu kama hii.
So like nikuwe naangalia side ya mbele badala ya kuangalia ukuta.
Yeah, so ulikuwa unaangalia side ya mbele.
Hebu kalia hiyo kiti utu elaborate vizuri.
Acha nisongeshe hii basi.
Uchunge usiangushe vitu.
Sawa. Acha niwaambie. Hii
Hii kazi bwana, lakini wacha tuone. I am sure we will get some advices here.
watu na hii watu advice before tu nini, because we want to make it look classy and more beautiful. Unaona hapa?
Mawaya zangu ndio unashikanisha vile unataka babe, lakini.
Mawaya zako zenye yake wanaume kujipanga inakuwa ngori. You see this? Sasa the challenge with this now, hutaweza kumove sana.
Sasa hapo nitakuwa ni kama nimewekwa kwa kona.
Utaweza kumove. Tutakuwa tumekunasa. Haya, another challenge naye ni utaweza aje kumove. But utamove.
Sasa,
Utamove. So hii meza tuipendue ikuje ikae hivi.
Iangalie,
So hapo utabaki na
Ka entrance kadogo.
kanjia kadogo. Can we do that live?
Wacha tuanze tujaribu.
Sawa, nisaidie kushika.
Inua juu kabisa.
Hii meza ni mzito aje. Pendua tu ikuje. Pendua tu kabisa.
Oh, unataka iangalie na huko.
Ikuwe na ka kitu kama haka ka design hivi.
Oh.
Haya. Iko sawa? Yeah, unaona kitu kama hii, babe.
Yeah, I never thought something like that.
You never thought of it, si ndio? So ukitaka si hapo uko tu na allowance, unaweza ingia ndani, unaweza swing.
Hapo actually kuna allowance kubwa sana.
Bora tu usiniharibie ukuta hapa nyuma.
Sasa hiyo tena ndio shida sana.
Bora tu usiniharibie ukuta. Haya, so mi naona hapa inaweza kuwa better. So ukitaka kutoka wewe unajisqueeze, unaweza tokea hii side ama unaweza tokea hapa.
Hapo.
Unaona? Such that ai, sasa hiyo nayo.
Lakini sasa hiyo imechukua space kubwa.
Ai.
By the way, sikuwa nimeona nikiwa hiyo side. Juu sasa hapa inafaa kutupatia, tunafaa kubaki na dining hapa.
Imechukua space kubwa.
Na dining for now ni kama ikienda sana 4.
4 sita ikienda sana sana sana.
Either ikuwe ka round table ama ka square kakona viti zinaingiana ndani. Hey, guys, hii ni kama iwezi.
Hiyo haiwezi ingiana hivyo. Hiyo acha tu, wacha tu.
Hii haiwezi.
Hebu kwanza pia I think tukishajua kama hapa tutapata dining, inaweza tupatia vile hiyo meza itakaa.
Meza ya dining ama hii?
Nasema meza ya dining. Unajua maybe mtu anaweza sema hatuko 100% sure about dining. So we can say if we will not have a dining, tukuwe na kamaua.
Sasa na feel office ifai kutake space kubwa and the fact that iko kwa sitting room. Anyway, but that is what we have, guys. So what we wanted is to have a dining area here.
So hapa kuna ka space, si ndio?
Kuna space yenye tujui tufanye nini nayo.
Hii space tunafaa tuifanyie nini?
Yeah, tujui tufanye nini nayo, guys.
Please advise us on this.
Yeah, mtu advice before tuwaoneshe full house tour. But sitting room sijui tuoneshe ile space pia wani advice.
Wacha kwanza watuambie hapa, should we do a flower?
A flower ama nini tunaweza fanyia hii space?
Should we do a dining? Ndio sasa tuweze kuwapatia a complete house tour.
A complete house. Juu ni hiyo imebaki, ni hii space na space ingine iko pale. Lakini ile at least nishapata clue. Hapa ndio mimi nasumbuka, nateseka.
So guys, hebu tu adviceini hiyo meza ya office ikae hivyo, alafu hapa tukue
Ama tulete viti mbili za dining tushikanishe hapa tukue tunakulia hapa juu. Yeah, because it can also, yeah.
it can also work. By the way, tukiweka viti mbili hapo and then hapa katikati tuweke kimaua, it can work.
Lakini inakaa funny babe kuweka kimaua hapa ati hivyo tu. Unless sasa kimaua nako kuje kikaribie kiti.
Ikaribie kiti by the way.
Sasa mimi space guys, tujui tuchezee mpira hapa ama tufanyeje? Tuambieni because it feels too big.
Matufanyiange
Okay, it was made for dining.
Dining, yeah.
But now because of the office we are stranded.
Dining haiwezi.
Juu sasa dining naona
And again hatutaki kupeleka office kwa bedroom.
kwa bedroom itakuwa too squeezed, hata tutachezea wapi? Yeah, kwa bedroom will be too congested.
Too congested.
Sasa we don't know.
Guys, please, ebu advise us, what should we do here?
To advising hapo before, because we should show you our new house, guys.
So house tour itakuja lini? Full complete.
House tour itakuja wakitu advise.
So they should advise us.
Advise as early as you can, because sisi tunataka kuonyesha tushamaliza kila kitu. Tusha change seats, guys. Zenye mlituona nazo sio hizo, zenye mliona kwa the other video is not. They are not that one.
It's not, yeah.
Guys, tuko na TV as we talk, tuko na TV. Tuko na vitu zenye like we just want to show you our house.
Our new house.
Yeah, ndio tukue nini tunaweza shootia any side. Una get?
Yeah.
Yeah, so that's our mini house tour. Now the next house tour after Metu advice will be full house tour.
Full house tour.
Bedroom pia tushamalizana. Watu wajui tushamalizana bedroom. Kitchen tuko sawa. Sitting room tuko sawa. Lakini tu hapa hii space
Ndio balaa.
ndio balaa.
Anyway, ambia watu bye, alafu waambie please wa make sure wametu advise on that.
Please guys, advise us. What should we do on this space?
Thank you.
Yeah, mkuje mtu advise. Hii nyumba ni yetu. Yeah. So see you guys in our next video. Wacha turudishe hii kwanza venye ilikuwa, alafu tutajua ni aje.